Mtu ambaye hajaacha uongo na vitendo mfano wa hivyo, falaisa lillahi haja an yadaa taamahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Mwenyezi Mungu hana haja na mtu ambaye ameacha chakula chake akaacha kinywaji chake, kwa sababu hiyo funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoipokea. Ihris fi Ramadhani ala fi'li alkhairat, jitahidi ndani ya Ramadhani kutenda kheri zifuatazo. At'im jai'an, mtafute mwenye njaa, mpe chakula Ramadhani. Ramadhani kama hii wafanyabiashara hupandisha baadhi ya bidhaa kwa kasi. Kwa hiyo nina imani kuna watu hata cha kukiftari hawana. Watafute watu wenye njaa walishe ndani ya Ramadhani. Uksu aria, mvishe alokuwa uchi. Isiwe sikukuu ya Idi ujifikirie peke yako, fikiria na jirani zako. Ndugu yangu Muislamu, mfikirie mzee fulani, umpelekee kanzu, ukaufungua moyo wake, hii jiandae kwa ajili ya Idi. Wafikirie watu kama hawa, ndugu yangu Muislamu. Said muhtajan, msaidie yule mtu ambaye ana uhitaji. Ukimwona mtu ana uhitaji, tukitoka tu nje hapa, maanake Ramadhani ndio tunajifunza uchamungu. Tukitoka tu hapa utaona akina mama wanaomba, utaona wengine ni vipofu. Anza na hao kwanza, hao ni wahitaji, hakuna lugha nyingine. Wewe unamuona mtu kabisa kipofu hapo anaomba na unampita hivi na unajua unayo pesa mfukoni, usisubiri kuhamasishwa. Hivi sasa shetani keshafungiwa, anayetuonesha ubakhili, anayetuonesha roho mbaya. Hivi sasa kuwa rahim, kuwa laini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ihris ikrim dhaifan, pia vile vile jitahidi sana kumkirimu mtu aliyokuwa mgeni. Tulisema wiki iliyopita Nabii Allah Ibrahim ameitwa Khalilullah kwa sababu ya kuwakirimu wageni. Tukirimiane, tufuturishane ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kuna jambo kubwa, samih musian, samih musian, msamehe sana alokukosea, hasa katika ndugu na familia. Kuna watu mpaka Ramadhani imeingia na hawazungumzi kwa pamoja. Jitahidi, mtu yoyote alikuibia spea zako msamehe, amekutenda jambo kadha wa kadha msamehe. Jitahidi sana. Mara nyingine mtu unamsaidia ndo anatafuta njia ya kukumaliza kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unahisi alikosea, basi vile vile msamehe. Lakini ud maridan, tujitahidi sana kuwatembelea wagonjwa, wagonjwa mahospitalini tuwatembelee. Aghith malhufan, mkinge mwenye kuhitaji amani, mwenye shida umsaidie. Shayi janazatan, usikose kwenda katika maziko, beba jeneza, nenda ukazike. Ukisikia kuna pahala pamefiwa, we nenda. Kuna mtu hata ndugu yake akiwa mazikoni haendi, hana mchango wa ndugu wa harusi wala hana maziko ya ndugu. Kipindi hiki tahawal, anza kuibadilisha nafsi yako, leo kwao, kesho kwako. Jitahidi sana kufanya mambo haya ya kheri. Lakini akrim dhaifan, mkirimu vile vile mgeni wako. Irham dhaifan, mtu mnyonge mhurumie. Tunao wanyonge wengi, mtu mnyonge yoyote mhurumie sana. Ukful yatiman, lakini tuwalee mayatima. Alafu jitahidi kuwastiri Waislamu na jitahidi kusuluhisha kati ya mukhasimatain, watu wawili waliogombana. Ukiona kuna watu hawazungumzi, mtu na mke wake, tumia njia ya kuwasuluhisha. Mtu na mzazi wake hawazungumzi, tumia njia ya kuwasuluhisha. Katika mambo makubwa ambayo yamesifiwa sana ni kuwasuluhisha watu. La mwisho la kumalizia niseme, kila mmoja akitoka katika hutuba ya Ijumaa ajiambie hivi: kuanzia sasa mimi sina kinyongo na yoyote. Kama kuna ndugu yako husalimiani naye, hichi ndio kipindi cha kwenda kumuunga mkono. Tupatane Waislamu, kukoseana kuko. Tena mimi nakuambia, hata kama mtu alileta hatari mpaka akavunja ndoa yako, msamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha muunge. Hata kama mtu amekuibia mpaka akakufanya maskini, msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye tabia ya kusamehe watu kwa wingi, huyu ni mtu mkubwa, na Mtume kasifu huyu ni mtu wa peponi. La mwisho kabisa, tujitahidi sana kujiandaa mapema kabisa na masala kama ya zakatul fitr. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie saumu njema, atufutie madhambi yetu, atuongezee uchamungu wetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwatal imani, nisisitize zaidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na la pili kuchangia maturubai. Unaona mvua watu wanaroa huko nje, insha Allahu Taala ule mchango kama haujakamilika basi tujitahidi kuukamilisha. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab وعن جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعن أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل أكبر وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا صفوفكم وتراصوا استقيموا واعتدلوا. Islam tujitahidini sana kuzinyosha safu zetu sawa sawa. Bismillah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. At-tahiyyat al-mubarakat as-salawat at-tayyibat lillah. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Ibada hii ya swala ya Ijumaa, haya yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na mazingira magumu kwa wale wenzetu ambao mmeswalia nje, mmeswalia juu zaidi huko ambako hakuna vizuizi juu ya swala zima la mvua, lakini kiukweli ni kwamba nyinyi ndiyo mmepata malipo mengi zaidi kuliko hata sisi ambao tulioswalia ndani, na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la min adha illa taqdaha, hakuna udhi lolote muda wa kuwa kwamba udhi hilo limetokana na jambo la kheri, basi mtu atakuwa ni mwenye kulipwa. Kwa hiyo nyinyi wala hakuna wasiwasi, pamoja na hivyo lakini mna malipo makubwa zaidi. Kutokana na hotuba jinsi ambavyo ilivyotolewa na ndugu yetu shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Uthman Maiko, ni mambo mawili tu kwa haraka haraka yaliyobaki. Jambo la kwanza, sadaka zenu Waislamu ni muhimu sana.
Lakini pia vile vile, ikiwa ulimsikiliza vizuri khatibu, kutokana na jinsi ambavyo alivyoizungumzia utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiukweli ni kwamba kwa kupenyezea maneno inakuwa ni sehemu chache sana, lakini hasa tukija katika sehemu hii ya utoaji wa sadaka, ndiyo kabisa. Kinyume na hivyo, basi itakuwa labda pengine wewe hukuielewa hotuba na wala hukutaka kuielewa, kwa sababu imezungumzwa kwa lugha ambayo ni fasaha, tena taratibu, kwa mtindo ambao ni wa darasa. Kwa hivyo tu Muislam, jitahidi sana sadaka yako, kwa sababu tuna mambo mengi sana hapa msikitini na ni mambo ambayo yanahitaji pesa na hakuna ambayo kuyatekeleza hayo isipokuwa ni wewe Muislamu. Lakini kubwa zaidi kabisa, mwezi wa Ramadhani ndio unaondoka leo, tupo katika siku ya 16 masha Allah, na hii ni Ijumaa ya pili. Itakayofuata huenda inawezekana ikawa ndio Ijumaa ya mwisho, au labda pengine huenda ikawa tukapata Ijumaa nyingine, lakini hiyo hatuna uhakika, itategemeana na mwandamo wa mwezi. Lakini kama ikija kwenye 29, basi ina maana kwamba hatutoweza kuipata Ijumaa nyingineyo itakayofuata. Pamoja tunakuwa ni wenye kuyafanya. Unaona sasa hapo? Kwa hiyo hapo umefanya dhambi, lakini pia vile vile wewe umefanya dhambi pamoja na kujua. Kwa hiyo nikisema hivi ninamaanisha kwamba usitosheke kwamba kutokana na hivyo basi mimi nitatoa hii shilingi 1000. Hapana, jipinde zaidi na zaidi na zaidi. Inshallah, kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Na kwa kila yule ambaye ametoa sadaka yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwangalie kwa jicho la huruma na msamehe pia vile vile makosa yake. Lakini pia vile vile tuna haja zetu kadhaa wa kadhaa, basi tusomeni sura zetu tatu kama ilivyo kawaida, ili Mwenyezi Mungu iwe ni sababu nasi ya kutuondoa katika ile mitihani ambayo tuliyokuwa nayo kwa baraka ya Ijumaa hii ya leo ambayo ipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasid.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إنك أنت السميع العليم.
آمين.
إن مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
آمين.
تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الفضل